Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anasema kwamba licha ya Marekani kutoa msaada wake hasa katika kipindi cha kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2024 katika utawala wa Joe Biden katika kipindi cha vita kati yao na Urusi, anasema kwamba kuna makampuni ambayo yanaendelea na unyonyaji ndani ya Ukraine. Anasema kampuni hizi ni kutoka nchini Marekani. Anadai kwamba mzozo wa Ukraine umekuwa ni bonanza kwa taasisi za ulinzi na viwanda za Marekani ambazo zimefaidi na kandarasi kubwa za silaha zilizokusudiwa kusambaza Kiev na kujaza akiba za ndani. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema. Anasema kwamba makampuni hayo yamekuwa yakitengeneza silaha na Marekani ilikuwa ikilazimisha utoaji wa fedha kwa ajili ya kuyapa makampuni hayo ambayo ndio yalikuwa yakitengeneza silaha kwa ajili ya Ukraine na baadhi ya silaha chache ambazo zimetoka kwenye makampuni hayo hayo nchini Marekani. Katika mahojiano na mwandishi wa habari wa Uingereza Piers Morgan siku ya Jumanne, Zelensky alisema kuwa sehemu kubwa ya mabilioni ambayo Marekani imetenga kwa Ukraine kwa kweli yamezunguka ili kuongeza uzalishaji wa silaha za ndani wa Marekani. Sehemu ya pesa ambayo watu wa Marekani wanazungumzia ilikuwa kweli kufadhili uzalishaji nchini Marekani, kiongozi huyo wa Ukraine alisema. Makampuni yalikuwa yalitengeneza silaha kwa ajili ya Kiev yalipokea pesa hizi. Makampuni ya Marekani sasa yana kandarasi za silaha hizi kwa bei ya juu zaidi katika miaka 50 iliyopita kwa sababu kuna mahitaji makubwa kutokana na mashambulizi ya Urusi. Na ndiyo maana rais aliyekuwepo wakati huo hakuwa na mpango wa kusitisha mapigano hayo zaidi ya kuongeza fedha kwa ajili ya uzalishaji wa silaha hizo, na kwamba Marekani imenufaika kwa kiasi kikubwa na vita ambavyo vimeendelea ndani ya Ukraine. Sehemu kubwa ya ufadhili huo ilienda kwa makampuni mahususi na katika taasisi mahususi ambazo zimetengeneza faida kwa watu mahususi. Ilienda kwa mishahara ya raia wa Marekani wanaofanya kazi katika kampuni hizo, aliongeza rais huyo wa Ukraine. Licha ya kwamba zimetusaidia silaha zao, lakini kimsingi tumenyonywa kiasi kikubwa na utawala uliopita wa Marekani. Ukraine imepoteza. Kulingana na Zelensky, kampuni ya kuunga mkono Ukraine pia imesaidia Marekani kutengeneza upya safu yake ya kijeshi, kwani Washington mara nyingi imeipatia Kiev silaha za kizamani zilizotengenezwa miaka 1970 na miaka 1980. Zelensky amesema kwamba ni silaha za kizamani ambazo hazikuweza kutupatia ushindi. Aliongeza hata hivyo kwamba Ukraine inashukuru kwa msaada huo licha ya hapo awali kukosoa Magharibi kwa ucheleweshaji wa kiasi kwa silaha zinazotumwa. Juu ya hayo, Zelensky alisema Marekani ilipokea kutoka Ukraine uzoefu wa vita vya kisasa vya ardhini. Wamarekani na wazungu, lakini wa Amerika katika nafasi ya kwanza wana habari zote juu ya nini katika silaha za Marekani hufanya kazi na nini haifanyi kazi. Urusi ililaani uungaji mkono wa kijeshi wa nchi za Magharibi kwa Ukraine ikisema kuwa inarefusha tu mzozo huo na imesababisha NATO kuhusika moja kwa moja katika mapigano hayo kwa sababu mvutano unazidi kuongezeka. Hata hivyo, rais wa Ukraine amesema kwamba kutokana na msaada mkubwa wa kijeshi ambao wameupata kutoka kwa mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani, majeshi yao yamepata uzoefu wa mapigano kwa sababu nchi hiyo haikuwahi kuingia katika mapigano na mataifa makubwa kama vile Urusi. Zelensky anasema kwamba shukrani kwa wote waliotupatia msaada, lakini licha ya kutunyonya, lakini tumeweza kupambana muda wote. Mwezi Septemba, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alionya kwamba wakati Marekani inanufaika kutokana na mzozo wa Ukraine, kuna madhara makubwa ya muda mrefu. Njia ya jumla ya kijeshi ya uchumi wowote hatimaye ni mwisho, Zakharova alisema, akiongeza kuwa mabadiliko ya baada ya vita kutoka kwa uchumi wa kijeshi hadi uzalishaji wa amani ni vigumu sana. Chini ya masharti haya tata ya kijeshi na viwanda vya Marekani itatumia njia iliyojaribiwa na itajaribu kuwasha mzozo mpya wa kivita kwa kisingizio chochote, alionya. Hata hivyo, wakati huu rais mpya wa Marekani Bwana Donald Trump amesema hatoweza kuendelea na utoaji wa misaada, labda tu Ukraine iweze kutoa madini ambayo ni adimu na ni muhimu kwa taifa hilo la Marekani. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein.